Ni siku mahususi kwa ajili ya kukumbuka kifo cha Mangi Meli, lakini pia ikienda sanjari na harakati za kufufua juhudi za kurejesha fuvu lake ambalo lilichukuliwa hadi nchini Ujerumani na likisadikika kuwa katika makumbusho ya nchini humo. Viongozi wa jadi katika eneo la Old Moshi wanasema tambo zinapaswa kupigwa sasa kuhakikisha serikali inaleta tena mafuvu hayo ili kutimiza matakwa ya kimila kwa jamii hiyo.
Jumuiya hii ni kwa ajili ya kumkumbuka yeye, sio yeye tu, pamoja na wale wengine wote walinyongwa kipindi hicho, lakini kukumbuka pia yale madhila Wajerumani na wakoloni wengine waliyasababisha kwa jamii, na hivyo kukaa kwa pamoja na tutafakari na tujadiliane ni namna gani ambapo tunaweza kwa pamoja kuyajua hayo mambo.
Baada ya mawasiliano kufanyika kupitia Umoja wa Machifu hapa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mikoa mingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba vikwazo vinaendelea kupungua, na jambo kubwa ambalo kwa sasa kwa mujibu wa mawasiliano ambayo tumeyafanya na wenzetu walioko Ujerumani ni kwamba serikali ya Ujerumani inahitaji kupata andiko rasmi kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuonyesha uhitaji wa masalia hayo.
Serikali katika wilaya ya Moshi inasema itatoa msaada unaostahili kwa viongozi hao wa jadi.
Yako maelekezo mahususi ambayo yanachagiza kwamba mikoa iwe na museum zao, maeneo ya kutunza malikale hizo. Kwa hiyo hicho pia kinaweza kikawa ni sehemu ya jitihada za wilaya kwa suala hili. Hili tunalolifanya sasa hivi, kumbukumbu tunayoifanya kutaka kurejesha yale, basi hiyo pia ni chachu ya kutusaidia kwamba tuwe ni viongozi ambao ni viongozi wanaosimamia maslahi mapana ya wananchi.
Ni takribani miaka 2 sasa imepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atoe ahadi ya kufuatiliwa kwa mafuvu hayo, huku akiahidi kurejeshwa kwake na kuwekwa katika makumbusho ya taifa. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.